Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Tarehe ya 20 ya mwezi wa tatu mwaka ni 2019. Mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana asubuhi ya leo kwa ajili ya kupeana dondoo za magazeti ambazo yametufikia hapa kwa siku ya leo. Mimi naitwa Exaudi Mteni na magazeti mawili, Mwananchi na The Citizen, nakupa dondoo ya habari zilizoandikwa kwa ukubwa kabisa kwenye magazeti haya. Na moja kwa moja nianze na gazeti la Mwananchi. Habari yake kubwa leo ameandika Maalim Seif namba 1 ACT. Ni baada ya jana aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif kabidhiwa kadi nambari 1 ya chama chake kipya cha ACT Wazalendo. Utasoma habari hiyo kwa upana kabisa kwenye Mwananchi la leo. Habari ya pili ameandika ajifungua watoto watatu, wawili wakiwa wameungana sehemu za mwili wao. Utasoma habari hiyo ni wapi imetokea kwenye Mwananchi la leo. Tanzania yaisaidia ama yasaidia nchi zilizokumbwa na kimbunga Afrika. Ni jana tumeshuhudia Tanzania ikitoa misaada mbalimbali kwa ajili ya nchi ambazo zimekumbwa na kimbunga. Utasoma habari hiyo nzima kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pia kwenye Mwananchi leo habari za siasa, kwenye makala zake za siasa katikati kabisa gazeti hilo leo kuna habari hizo nyingi kabisa, unaweza ukajisomea ukapata taarifa za kisiasa na wanasiasa kwa upana wake. Tuangazie habari za gazeti la The Citizen. Habari yake kubwa leo ameandika kamati ya PIC yazungumzia deni la shilingi trilioni 1.4 la TANESCO linalodai TANESCO ambao wanadai mashirika mbalimbali. Wamezungumzia deni hilo na kushauri lihamishiwe serikalini. Habari hiyo kwa upana kabisa ipo kwenye The Citizen. Msajili awaonya wafuasi wa Maalim Seif. Jana tumeshuhudia wafuasi wa Maalim Seif Zanzibar wakiwa wanafanya kinachoitwa ni siasa za kung'oa bendera kwenye chama chao cha zamani na kubandika bendera ya ACT Wazalendo. Sasa msajili jana amezungumza, ametoa taarifa rasmi kwamba waendelee, wasivunje sheria wakati wanafanya zoezi hilo. Kwenye The Citizen kwa upana kabisa habari hiyo ipo. Marekebisho kufanyika kuongeza uwezo wa uwanja wa ndege wa Tanga. Hiyo ni habari nyingine kwenye The Citizen la leo, limeandikwa kwa upana kabisa. Unaweza kujisomea ukafahamu marekebisho gani hayo kwenye uwanja wa ndege wa Tanga yanafanyika. Hiyo ni kwa upande wa The Citizen. Habari za michezo kwenye Mwananchi na The Citizen leo, habari yake kubwa ni maandalizi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya mechi yao ya Uganda Jumapili ya wiki hii hapa. Mwananchi ameandika kocha Taifa Stars apewa mbinu kuiua Uganda, lakini pia ameandika Msola ampa mbinu kocha wa Simba Patrick Aussems. Habari hizo nzima za michezo kwenye magazeti yako ya Mwananchi na The Citizen zinapatikana kwa ukubwa kabisa. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo yanapatikana kwenye magazeti yako mawili ya Mwananchi na The Citizen. Tafadhali nunua magazeti haya mtaani kwako uweze kujisomea, lakini pia mtandaoni tovuti za magazeti haya zinapatikana, tafuta uweze kujisomea kwa undani kabisa, na mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram pia ni sehemu sahihi ya wewe kusoma taarifa hizi. Nikushauri pia kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital YouTube ambayo unakuletea habari hizi kwa njia ya video muda wowote ambapo zinatufikia. Mimi naitwa Exaudi Mteni, kutakie asubuhi njema.